Mambo yanazidi kuwa magumu, mambo yanazidi kuwa matamu katika tamthilia hii hapa ya Turufu. Mambo yanazidi kuwa matamu kweli kweli, huku karata ikizidi kuchangwa, wengine wakiwa na lamba turufu, wengine visu, wengine galasa kabisa. Nazungumzia kukosa kabisa, kwa sababu mchezo hapa uhitaji hasira. Huku tunamwona Dr. Roy mapenzi yake na Tina yanaingia doa baada ya mama yake kufanikisha swala zima la kumleta mwanamke ambaye anaitwa Tanya ili aolewe na nani? Aolewe na Dr. Roy. Sasa Dr. Roy yeye kama yeye anaonekana akipinga zaidi mila hii hapo ambayo mama yake anayoifanya. Sasa tunaona mama yake anakazia zaidi kwenye swala zima hili hapo la mtoto wake kumuoa mwanamke ambaye amemchagulia. Sasa mambo yanazidi kuwa matamu, huku tunaona Tina naye amesanuka na swala zima ambalo linaloendelea nyuma ya carpet kwa nani? Kwa Dr. Roy. Sasa wamejua mambo fulani hivi amazing. Sasa Dr. Roy anapambana kweli kweli, anataka ili aweke mambo sawa kwa upande wa mzazi wake ambaye ni mama yake. Na tunaona bwana Tanya kama vile na yeye anahisi fulani hivi kama kuchezewa na Dr. Roy, kwa sababu Dr. Roy anaonekana kama vile amuhitaji sasa Tanya. Sasa mambo sio mchezo, mambo ni moto moto katika tamthilia hii hapa ya Turufu. Basi sisi tunakuletea ma reaction ya nguvu, tunamaanisha tunakuletea mauchambuzi. Basi na uchambuzi huu hapa unaambatana na ujumbe wa siku. Basi ujumbe wa siku huo ndo ujumbe ambao unafaa wewe kuubeba. Ujumbe huo ndo unaokubadilisha wewe, ujumbe huo ndo utakaombadilisha mtu mwingine. Basi ndivyo ilivyo katika chaneli yetu ya M6 Media. Basi fanya kusubscribe katika chaneli yetu ya M6 Media, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia taa notification, na maanisha gonga kikengele na mambo fulani hivi amazing yanakuwa ametulia mule mule, mambo mukide mukide, si mchezo. Basi tamthilia mchezo unachezwa, lakini kuna wengine wanazidi kuhangaika katika mchezo huu hapa na kuonekana wakihaha wakipata muhaho kweli kweli, huku Dr. Roy akizidi kupambania swala zima la uhuru wake wa kuchagua mwanamke ambaye anamhitaji, huku mama yake na yeye anasimamia katika lengo lile lile la kusema kwamba yeye ni mzazi na anahitaji zaidi Dr. Roy amchukue mwanamke yule ni Tanya. Basi Tanya na yeye anaonekana akianza mushkili hapa na pale kumweka Dr. Roy katika hali hapa na usawa, anazungumzia hivyo. Sasa tunamuona moja kwa moja mama yake na Dr. Roy katika episode hii hapa wakiwa wanazungumza, na mama yake anamwambia bana, mimi nimekuletea mchumba, sasa inatakiwa umuoe bana. Sasa tunaona Dr. Roy anasema mimi ulinifunza kuheshimu zaidi watu, basi mimi Tanya tamuheshimu kama dada yangu, tamuheshimu kama mtu mwingine ninavyomheshimu. Siwezi kufanikisha swala zima la yeye kumuoa kwa sababu mimi nina malengo yangu mama. Basi tunaona moja kwa moja mama yake anazidi kupaniki, Dr. Roy anazidi kuonyesha hali fulani hivi ya sintofahamu jinsi gani anaweza kumsaidia mama yake arudi katika hali ya usawa, lakini tunaona Tanya naye anazidi kutumia mbinu zake ili mambo yazidi kukaa fresh fresh. Sasa tunaona Dr. Roy amekutana na Sekeseke, huku Tina anamhitaji, huku Tanya naye akiwa anamhitaji. Sasa mambo yamezidi kuwa matamu kweli kweli. Sasa tunaona moja kwa moja Tanya anakutana na mama yake Roy wakianza kuzungumza tena, wakiwa wamekaa katika chumba cha nini, chumba cha mazungumzo, wamekaa katika masofa fulani hivi amazing. Basi wakawa wanazungumza na mama yake anasema, naona Dr. Roy ananichanganya akili, naona hichi kitu kiwe si kwa mtoto wangu aliyetoka katika tumbo langu. Unamaanisha mama yake Dr. Roy anazungumza hivyo kwamba yeye ndiye aliyemzaa yule mtoto, basi lazima afuate masharti kwa sababu yeye ndio amemtoa katika tumbo lake. Basi Tanya lazima olewe na Dr. Roy, na sembuse tu, hata kama Dr. Roy ni dokta, basi Roy ni mtoto wangu na atasikiliza mawazo yangu. Basi Tanya naye anazidi kukazia zaidi na kumwambia mama, usijali, mimi Dr. Roy tamuhendo, mimi Dr. Roy tamweka katika mstari ambao unafaa. Basi moja kwa moja mama yake na Roy basi anaonekana akiwa na hali fulani hivi ya kukasirika kweli kweli, kuonekana mama yake kama mtoto wake hivi hawezi kumsikiliza. Sasa kama vile mambo sio matamu kweli kweli. Basi tunaona moja kwa moja mambo yanazidi kuwa matamu kweli kweli katika tamthilia hii hapa ya Turufu, na mambo fulani hivi yanazidi kuonekana na mambo yanazidi kuwa matamu kweli kweli. Sasa moja kwa moja tunaona kabisa Kanali pamoja na Mr. nani yule pale, Mr. Nalimi. Sasa wao waliongea mambo mengi zaidi kuhusiana na biashara ambazo wanazifanya, biashara haramu, biashara za chini chini, biashara ambazo zinazoendeshwa na Nalimi pamoja na bibi yake. Basi wanaonekana wakizungumza zaidi, na tunaona Tabu ambaye ni mama yake na Kanali sasa wanakutana pale na kumuona Kanali akiwa kama vile Amechoka choka na kuhisi kabisa kwamba kuna kitu ambacho mwanae anakifanya kinyume. Kinyume gani? Basi anaona kabisa mwanae kuna kitu ambacho kipo kama siri. Sasa kama siri, na tunaona mama yake anazidi kumuuliza mwanae kwamba kitu gani ambacho kinachoendelea, huku Kanali akizidi kujibalaguza na kusemaje kwamba ni mizigo na nini, afu tunaendesha sana gari kwa muda mrefu huko, unaona kama vile nimechoka choka fulani hivi. Sasa mama yake anazidi kushangaa zaidi kwa sababu kama vile anaanza kuhisi swala zima la Kanali kufanya biashara haramu. So mchezo kweli kweli, mchezo unazidi kutembea, mchezo wa karata, karata inachangwa, lakini mambo yanazidi kuwa magumu upande wa wengine, huku wengine wakizidi kula bata, wengine wakizidi kula kamsololo. Basi mambo yanazidi kuwa makali kweli kweli. So mchezo sasa ni nini? Tunaona Nalimi biashara imezidi kuwa ngumu, huku bibi yake pia akiwa analiona hilo. Sasa wakiwa wanazungumza wao hawa hapa wawili, basi wanazungumza kuhusiana na biashara, na tunamuona Nalimi zaidi anazungumzia swala zima la adui ambaye anawazunguka na kusema kwamba adui ambaye anawazunguka kwa sasa ni adui mkubwa sana na ni adui ambaye yupo karibu yao. Basi ndo sababu kubwa ambayo inapelekea wao kushindwa kusonga mbele, kwa sababu wanaonekana ni adui ambaye anawafahamu vizuri, ni adui ambaye anawajua vilivyo. Basi mama yake na Maua anazungumzia bibi yake, na Nalimi anaonekana na yeye akizungumza kwa hali ile ya sintofahamu, kwa sababu tayari Nalimi kashashtuka kabisa kwamba hili swala zima ni swala la kivita na ni swala ambalo lilipo nyuma ya watu ambao wanafahamiana nao. Kwa hiyo mambo yamezidi kuwa magumu sana katika biashara yao, huku tunaona kina Kanali nao kuna muda fulani hivi alipoteza mzigo. Sasa mambo ndo yalivyo, kwa sababu tunaona na tunaona kitu kimoja ambacho ni hatari sana kwa upande wa Nalimi. Nalimi kwanza kabisa kama vile kaathirika kisaikolojia kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu Tina amekaa mbali naye sana kwa muda mrefu na ni mtu ambaye alikuwa anapendana naye sana na mipango fulani hivyo alikuwa anapanga. Basi sasa ndo changamoto ambayo ilikuwa inatokea pale. Sasa Nalimi na yeye bado hali ile ile, bado mambo sio mazuri sana katika swala zima la mapenzi, swala zima la ndoa. Basi ipa amekuwa pagumu sana kwa sababu tayari Tina hayupo tena katika moyo wake. Nazungumza Tina hamuhitaji tena Nalimi, huku Nalimi naye ameanza kuonekana hali fulani ya sintofahamu kwa sababu alikuwa anamhitaji zaidi Tina. Sasa Tina hayupo tena. Sasa mambo sio mchezo kweli kweli katika mchezo huu hapa wa karata. Huku tunamuona mzee Monji baada ya kumpata baba yake mzazi na Tina, sasa anambeba kwenda kumtambulisha kwa nani? Kumtambulisha kwa Nalimi. Sasa Nalimi anabaki kushangaa kwamba nani huyu? Basi mzee Monji anamwambia kwamba huyo unayemuona huyo ndo baba yake mzazi na Tina. Basi ndo ilivyo, mambo yakazidi kuwa matamu kinoma noma, huku Tina anaonekana bado hayupo kwenye ile pale jukumu la ndoa kwa upande wa nani? Kwa upande wa Nalimi. Basi mambo sio mchezo kweli kweli. Huku sasa kitu ambacho ni tamu na mambo ambayo yanashangaza zaidi ni swala zima la mapenzi ya Sonia na nani na Edi. Sasa wanaonekana kama vile unajua wazazi mwenza bana, wazazi ndio walivyo. Basi tunaona Sonia bana kama vile anaanza kucheka cheka zaidi na Edi na kuanza kuzungumza kwamba mimi ni baba wa mtoto na nini, kwa hiyo lazima nijue na jinsi gani ya kuhudumia. Kwa tunamuona Tina, tunazungumzia Sonia anaonekana anacheka, anaonekana na furaha bana. Sasa unajua mapenzi ndivyo anavyoanzaga hivyo, ya ndivyo anavyorudigi, kwa sababu mapenzi huwa yanafosiana zaidi kutokana na situation ambayo inaonekana pale. Sasa situation ya sasa ni kuhusiana na swala zima la mtoto kuumwa. Sasa wameanza ukaribu Edi na Sonia. Hey, wao wakiwa kama mahasimu wakubwa, lakini mambo yanazidi tena kukaa katika level ile ile ambayo inahitajika. Sasa mambo sio mchezo kinoma noma, ni hatari, mambo sio mchezo. Basi moja kwa moja siku ya leo hatutochelewesha sana. Leo tunaenda kwenye ujumbe wa siku. Ujumbe wa siku tunaenda wapi? Tunaenda kwenye swala zima la nini? Ndoa ya kuchaguliwa mwenza huwa ni hatari sana, na maanisha huwa ni ngumu sana kudumu, kwa sababu moja kwa moja watu wanaingia bila kuwa na mipangilio fulani hivi. Sasa moja kwa moja kuchaguliwa mwenza ni maana yake nini? Mtu anapochaguliwa mwenza anamaanisha mke au mme. Basi ndivyo ilivyo. Sasa tunaona moja kwa moja Dr. Roy anachaguliwa mke na mama yake mzazi, kwa sababu mama yake anasema ndiyo mila zile pale. Sasa utamaduni huu hapa ni utamaduni wa kizamani sana, na ni utamaduni ambao huwa unatesa sana swala zima la mahusiano. Unakuta mtu anaishi na mtu ambaye simpenda, basi ndivyo ilivyo. Sasa mambo si mazuri sana. Sasa moja kwa moja tamthilia yetu hii hapa ya Turufu Sisi wanajamii kwamba kitu gani ambacho huwa kinatukuta. Unakuta kuna mtu kachaguliwa na mama yake, kachaguliwa na baba yake, yani hivyo. Sasa hili swala si zuri kabisa, kwa sababu huwa linaleta kitu fulani tunaweza kusema mgogoro pia hata wa familia, huwa linaleta hata mgogoro ambao sio epukika katika ndoa, kwa sababu tayari moja kwa moja wanakuwa ni watu ambao hawajawahi pendana. Unaweza kwa mapenzi fulani hivi ya kufosiana fosiana, kwa sababu baba akasema, kwa sababu mama akasema, basi ndo mnaanza maisha ya mapenzi. Sasa ukija kuangalia hapo, mapenzi huwa hayadumu tena. Sasa mapenzi hapo huwa hayatembei tena, kwa sababu tayari moja kwa moja hapo kuna mkanganyiko wa lugha mbili ya nakupenda na sikupendi. Basi ndo ilivyo, basi mambo sio mchezo kinoma noma. Sasa tamthilia inatulenga kwamba unapoona tabia ya aina hii kwa mzazi wako, tafadhali mzazi, kama unayo tabia kama hii, bora tu uache, kwa sababu mapenzi bana huwa hayalazimishwi. Mapenzi si kuchaguliwa, ni moyo au msukumo wa hisia kutoka moyoni. Yani mtu anakuwa na faraja anapokuwa na mtu fulani. Kwa hiyo ile faraja ndio inayosababisha mtu aweze kuishi na mtu fulani. Sasa mzazi kama wewe hapo ulipo, ukamfosi mwanao kwamba afanye swala zima la kumuoa mtu fulani kwa sababu ya matakwa yako tu binafsi, kwamba unaona kwamba familia fulani hivi na hivi, au unampenda tu kama wewe. Sasa kile kitu huwa kinaleta msukumo zaidi mbaya, kwa sababu mapenzi wanaoishi ni watu hawa wawili tu katika ndoa, si wazazi, si ndugu, si dada wala nani ambaye anaishi katika ile ndoa, bali wanaishi watu wawili katika nyumba moja. Na ndio sababu kubwa ambao watu wengine huwa wanaingia katika masuala mazima ya migogoro ya hapa na pale, migogoro isiyoisha katika ndoa, kwa sababu wanakuwa hawajawahi pendana hivi ile kikawaida, tayari inajenga ile hali ya sintofahamu. Ndivyo ilivyo basi, na nimekuletea ujumbe huo ili ujue kitu gani cha kufanya. Ndivyo ilivyo basi, mambo ni hatari kinoma noma. Nimekuletea reaction ya nguvu, uchambuzi wa nguvu, na umepata ujumbe wa siku na umejifunza kwamba kitu gani ambacho unatakiwa kufanya kuanzia sasa. Wewe kama mzazi usimchagulie mtoto wako mtu wa kumuoa, mtu wa kuolewa naye, basi acha yeye kama yeye, hata kama sio mzazi wa kumlea mtoto, tuseme kwamba si mzazi tukusema moja kwa moja baba mzazi, mama mzazi, au hata wewe mlezi, basi usifanye kitu kama hicho, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umewatesa watoto wako, utakuwa umewanyima stahiki, utakuwa umewanyima kile kitu ambacho kinastahili katika maisha yao, ile kitu kinachoitwa furaha. Mambo fulani hivi basi ni hatari, basi mambo yanazidi kuwa matamu kinoma noma. This is reaction, this is review, tunapitia kwa pamoja, tunachambua kwa pamoja ujumbe wa siku. Basi ndivyo ilivyo. Moja kwa moja fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media. Kama ni mara yako ya kwanza katika channel yetu, basi gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn notification, inamaanisha gonga kikengele. Mambo fulani vya amazing yanakuwa yametulia mule mule, kwa sababu unakuwa umepata kile kilichochema. Basi subscribe nao katika channel yetu. Karibu sana M6 Media, wetu Jua Kali na zingine nyingi utazipata hapa katika channel yetu. Karibu sana M6 Media, asante.